Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampata Mtume anasoma alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, akasema yaqulu ibnu adama mali mali. Maana ya alhaakumut takathur, yani umekuzubaisheni na kukushughulisheni wingi wa mali na watoto, mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka mkafa mkazikwa, hata zurtumul maqabir. Alipoisoma aya hii Mtume akamalizia na hadithi hii, yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema pesa zangu, pesa zangu, mimi nina pesa, na pesa za kula mimi, watoto wangu, wajukuu wangu, vilembwe, vilembwekeza, mimi sina wasiwasi wote bwana. Maneno hayo unaweza ukayasikia kutoka katika kinywa cha mtu tajiri, mali mali, anasema mwanadamu pesa zangu, pesa zangu. Wa innama lahu min malihi thalath, Mtume anasema na hana chochote katika hizo mali zake isipokuwa mambo matatu tu. Hadithi amesimulia Imam Muslim, anasema huna katika mali yako isipokuwa mambo matatu. Anasemaje? Ma akala fa amda, alichokila alafu akakimaliza kikapita, yani akaenda haja. Wama labisa fa abla, alichokivaa alafu kikaoza kikamalizika. Yani pia hata ukikivaa kama hakijaoza bado sio chako, unaweza ukaondoka sasa hivi akachukua mwenyewe mwanao. Si unaliona joo langu la Kimoroko nimelipenda, naweza nikafa sasa hivi mwanangu akaendelea kulivaa yeye zaidi kuliko nilivyovaa mimi. Kwa hiyo kile ulichokivaa mpaka uhakikishe kimepigiwa deki chooni au pahala popote pengine hakivaliki, hapo kinaweza kikawa sio chako. Ma akala fa amda au labisa fa abla au tasaddaqa faqtana, au kile alichokitolea sadaka hicho ndo anakifuga kinabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza conclusion ya hadith, wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, visivyokuwa hivyo vitatu, alichokila, alichokivaa, alichokitoa sadaka, visivyokuwa hivyo vitatu ataviacha na yeye ataondoka, alowaachia ni watu wengine walio nyuma yako. Fikiria ni vingapi watu naviacha kwa watu. Labda mwenzetu unajua kwamba mimi mwaka 2026 ndio nitakufa, lakini kama hujui siku yako ya kufa, vingi tu utaviacha. Kwa sababu unasema hii itanifaa mwakani, hii itanifaa siku fulani, ile siku hufiki. Kesho unaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.